Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Fursa kubwa ya kisiasa mnayaona yanayotokea ndani ya CCM. CCM sio chama cha siasa hivi sasa, ni chama dola, ni chama dola. Kwa hiyo kinategemea sana dola. Wale walikuwa katika CCM, viongozi wakubwa wakubwa wamefanya madudu, walipoenda kutazamwa, mali za CCM kumbe porwa porwa kidogo. Sasa wanatafuta namna ya kuweza kujihami katika mpasuko huu. Sisi ambao tunasimamia haki, tunatafuta haki sawa kwa wote, tunautafuta haki sawa na furaha kwa wote, kuwa na uchumi ambao unakuwa na kuwanufaisha wananchi wa kawaida, kuwa na mzunguko wa fedha unaokidhi mahitaji katika mazingira ya kwamba nchi hivi sasa kila mmoja analalamika vyuma vimekaza. Watu wa kuweza kuvilegeza vyuma hivyo, chama cha kuweza kulegeza vyuma hivyo ni chama cha The Civic United Front, CUF, chama cha wananchi. Kwa hiyo kuna fursa za kisiasa, ikiwa tutajipanga tukiwa na umoja, tunaweza tukazitumia fursa hizo. Na sasa tuanze kujipanga kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kesho nitakuja na fomu, nitawakabidhi mtakazozitumia kuweza kuhakikisha kwamba kwenye kila mtaa, kila mtaa wa wilaya ya Temeke, majimbo yote mawili, tuna majimbo mawili Temeke hapa sisi, kila mtaa tunapata mgombea wa uwenyekiti, tunapata wagombea wa ujumbe wa serikali ya mtaa. Hakuna mtaa ambao hatutakuwa na mgombea. Tumefanya uchaguzi, hatukufanya uchaguzi kata zote, lakini hata zile kata ambazo hatukufanya uchaguzi ni lazima tuwe na wagombea wa serikali za mtaa. Majimbo yote ya Temeke ni majimbo ya chama cha CUF. Tunahitaji tupate wagombea watiania hivi sasa. Jimbo la Temeke watiania, jimbo la Mbagala watiania wenye msimamo imara ambao wanakienzi chama, piga ua wao ni wanachama, wanagombea haki, watabakia kugombea haki, sio balaa tulilolipata. Nimekuja nimekabiliwa mimi, naambiwa mtolea ndani ya bunge. Tunafahamu katika nchi hii huwa tunamkosoa sana Mwalimu Nyerere, lakini kuna mambo ambayo yalikuwa mambo mazuri aliyoyafanya. Katika jambo moja ambalo la kugombea haki, sisi mwaka 1971, wengi mlikuwa hamjazaliwa. 1971 wengi hamjazaliwa. 1971 wakati wa vita vya Waarabu na Israeli, vita vinavyoitwa Yom Kippur War, vita vya Yom Kippur, Tanzania iliamua kuvunja uhusiano na Israeli. Tulivunja uhusiano na Israeli pamoja na hali ngumu. Alafu Mwalimu akasema bana, sisi hatuna uwezo wote, haya tunajitolea, nadhani ilikuwa shilingi au dola milioni 2 kusaidia shughuli za mapambano kati ya Waarabu na Israeli. Ubalozi wa Palestina ukaanzishwa Dar es Salaam. Hapo umekuja ubalozi wa Palestina. Mwalimu akasema kwamba kwa nyie, kwa sababu mko katika mapambano, tunawapa nyumba hii, mtakaa bila kulipa kodi. Leo mtolea ndani ya bunge anatutia aibu, anasema kwamba hawa jamaa ambao ardhi yao imekaliwa, wako katika hali ngumu, anasema wale lazima walipe kodi, ama sivyo wafukuzwe.
Jambo ambalo liliwashtusha sana jamaa zetu wa Palestina na wote wanawaunga mkono Palestina. Mimi nilikutana na jamaa akasema, inakuwaje nyinyi mna nikasema kwamba huyo alishaondoka huko, akasema hata kama aliondoka huko lakini inakuwaje anazungumza namna hiyo? Kwa tupate mbunge ambaye atakuwa hawezi kukisaliti chama cha Haki Sawa na Furaha kwa wananchi wote. Tupate wagombea udiwani kwenye kila kata hivi sasa watiania, na watusaidie katika shughuli nzima za kuhakikisha kwamba tunapata mitaa mingi, mitaa mingi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Na katika uchaguzi wa serikali za mitaa, mwenyekiti, unajua tunaenda kujiandikisha upya kwenye daftari la mtaa la wapiga kura. Sasa usisubiri mpaka imetangazwa kwamba mwendeni mkajiandikisha. Inabidi wale wagombea wetu, wagombea wa wenyekiti, wagombea wa ujumbe, viongozi wa chama katika kata, viongozi wa chama wilayani, viongozi wa matawi, wote tunaanza kazi ya kutafuta wapiga kura wa serikali za mtaa hivi sasa. Kipenga kikilia kwamba tunaenda kujiandikisha, tayari tuna orodha ya watu ambao tunaamini wataenda kujiandikisha na watampigia kura mgombea wetu. Kwa hiyo kazi ya kupata wagombea wa serikali ya mtaa na kuwapata wapiga kura inafanyika hivi sasa kwenye kila mtaa. Kwa hiyo ni muhimu, wakati mwingine tunakuwa mabingwa wa hamasa, na hamasa ni muhimu kwa sababu mkiwa hamna hamasa ndio chama kimilala. Lakini lazima tuweze kuweka utaratibu wa kuwa tujue kwenye kila kata pana diwani waliotia nia kama mmoja wawili, sawa, lakini watusaidie kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Waliotia nia kwenye ubunge watusaidie kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na viongozi wetu wa chama, wakati mwingine watu wanakuwa mabingwa wakati wa uchaguzi kugombea nafasi, akishachaguliwa ndio inakuwa kama kazi imekwisha pale. Fitna yote ni kupata wenyekiti. Ukishapata wenyekiti inakuwa bye bye hapo tena huonekani na hivi. Ukishapata ujumbe hauonekani na hivi. Tunahitaji tuliowachagua wafanye kazi ya kuhamasisha watu wa kwenda kujiandikisha, kupata wagombea wazuri wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa mwenyekiti, wewe ndio bosi wangu, umesema hapa unasalimia kidogo tu. Sasa mimi siwezi kukuvunja, maana mwisho unaweza kunifukuza, bwana rudi Buguruni. Kwa hiyo baada ya kuzungumza haya machache haya, ujumbe wangu tujipange kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki, Temeke ngangari, Temeke ngangari. Asanteni sana. Temeke ngangari. Ndugu zangu wa Temeke, tujipange kwa uchaguzi wa serikali za mitaa. Tujipange kwa uchaguzi mkuu. Kata ya Temeke tunahitaji mwaka huu tunaingia 2020, wilaya manispaa ya Temeke iongozwe na itikadi ya haki sawa na furaha kwa wananchi wote.
Kama unaenda Chang'ombe polisi unaingia mtaa wa kwanza.
Vyuma vimekaza havijakaza?
Mtaa wa kwanza yani unatoka Mwembe Yanga, yani kama unatoka Mwembe Yanga mtaa wa kwanza tunaingia.
Chama kitakacholegeza vyuma vilivyokaza kujenga uchumi wenye mzunguko wa fedha unaotoa ajira kwa wananchi ni chama cha CUF.
Wa pili. Hapa kama unaenda Chang'ombe polisi. Yaani ukipita ni wa pili ndio hapa kwenye pasi hapa.
Tujipange kwa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kwenye pasi wa pili yake.
Haki, haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki, wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, ndembe ndembe, mlalo wa chali, kifo cha mende.
Mheshimiwa, naomba kupiga picha mimi hapo nilipopandisha bendera.
Okay, asante sana.
Mwenyekiti, tuondoke. Tunaondoka.
Eh.
Unaenda?
Stockholm, kutoka Stockholm tunakuja kata.
Okay, asante, asante. Shukrani, tunaenda kupangia nani. Iko hivyo hapo nani. Sawa sawa sawa. Kwa hiyo hapo ndo tunakuwa na huu ndo unakuwa ni ukumbi wetu. Sasa tufanye nani? Tufanye harambee, manake afisi kuu haiwezi kujenga ofisi za kata nchi nzima. Maanake tuna kata nchi nzima jumla yake ziko kama kata 3,000. Ukisema ukajitolea kwamba tuweze kusaidia milioni 1 kwenye kila kata, ni sawa na shilingi ngapi? Bilioni 3 za kusaidia tu kata. Maana hata ruzuku tunayoipata haifiki, si zaidi ya bilioni 1, bilioni 1 na kwa nchi nzima kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tunajikuta kwamba kwa uwezo wa kusaidia unakuwa tumefika pazuri, ila tumefika pazuri siku nyingi, ndio tatizo hilo. Kwa hiyo na sisi basi tuweze kujikamua kamua hapo. Mimi nimeipokea hii, tumefika kwenye rinta. Kwa hiyo hapo unapozungumzia mabati 18, mimi nachukua nani jukumu la mabati la kuwezeka mabati lakini sasa nalichukua hilo kwa kuwapa nani mwezi muwe mmepaua kusudi nilete mabati. Sasa mwezi ukipita hatujapaua, na mabati nayo pia yanakwenda ilalanguni. Mambo mengine ya kumalizia tutapeana, tutamalizia mengine, lakini ile ya kupaua kwamba muweke kusudi mabati yatumike. Mimi nitakuja hapa na Mongi, hebu rekodi hiyo. Nitakuja hapa inshallah baada ya mwezi. Hapa katikati nitakuwa na shughuli kidogo, nikirudi nakuja Buza. Je, tumeshapaua? Kwamba tumeshapaua na mimi nakabidhi mabati. Kwa sababu ilivyo kikabidhi mabati sasa na haijapauliwa, inaweza kuwa kwamba chenda kwa mganga akirudi. Kwa hiyo tunapeana jukumu mwenyekiti na katibu kwamba tujipige pige hapa tuweze kupaua. Tukishapaua mimi nakuja hapa mmefanya mabati 18 yanahitajika kwa gharama iliyoko hapa ni 351,000, 351,000. Kwa hiyo mimi nachukua jukumu la kuhakikisha kwamba nikope hapa nipate hapa niweze kuleta mabati. Lakini mabati yanakuja ikiwa tutakuwa baki tumefika pazuri. Na ule weusi unaonesha kwamba ni siku nyingi tumefika hapo. Kwa hiyo sasa tufanye kupaua tuweze kumaliza. Na unavyosema kweli, tukiwa na ofisi hapa tunakuja shughuli zetu tunazifanya hivi, pia inaweza ikatusaidia hata kwenye serikali za mtaa. Tuna mahala ambapo tunakutania. Kwa hiyo mimi najitoa hilo, lakini tujipange. Na ninasema hivi kwamba tunahitaji Buza hii tupate mgombea udiwani.
Jenga kufikia katika hatua hii tukishirikiana, tukapiga foundation yote kwa mujibu wa ramani kama unavyoiona.
Sawa sawa.
Tukapiga foundation yote, lakini tukaweza kuinua hivyo vyumba viwili.
Ndio.
Lakini hapo ndo tulipokomea.
Aha.
Hatuna uwezekano mwingine wa kuendelea mpaka muda huu. Tukaona mheshimiwa, kwa ujaji wako uje ulione.
Na mbona unakimbia bwana? Nipe mkono. Ujambo, marhaba, mzima. Unaitwa nani? Amiri. Uko darasa ngapi? Leo shule hamna? Leo shule hamna, mmefunga shule? Ama ukwenda shule leo? Kwa vipi, kwa nini ukwenda shule? Nauli ya kwenda shule? Uko shule wapi? Zamani. Ofisi. Sawa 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 sawa.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.